Majira ya usiku mnene anaonekana mwamba fulani hivi akiingia nyumbani kwa mtu tena kwa kunyata. Cha kushangaza amejificha sura bwana. Sasa baada ya muda akatoka huku akiwa na bahasha mkononi. Sasa hata hatujui sisi hiyo bahasha itakuwa ni ya nini. Movie yetu leo bwana inaitwa Lost Pages. Sasa hapa tunamwona mzee mmoja hivi ambaye anaitwa Mr. Azikue akimuuliza mchizi kuhusu dokumenti. Na hapa anamuuliza kwa uhakika kabisa kama jamaa ndiye ambaye amezichukua kutoka ndani kwake. Huyu jamaa anayeulizwa hapa anaitwa Kelechi. Mzee akawa anamwambia umeingia ndani kwangu kama mwizi na ukachukua dokumenti. Jamaa akakataa kabisa. Hapa akawa anamwambia hizo sio pigo zangu kabisa, lakini wewe ndo mwizi. Yaani dokumenti nilizokabidhiwa mikononi na baba yangu, wewe ndo umekuja hapa eti unazitaka. Mzee anamwambia wewe ni kijana mdogo sana, huwezi kuendesha kampuni. Unadhani maisha ni mchezo mchezo eh? Yaani haya mabishano unayoyaona hapa ni mtu na baba yake mkubwa. Mzee anapambana sana kuhakikisha anarithi mali za mdogo wake ambaye ni baba yake huyu Kelechi hapo unayemuona. Lakini Kelechi hakubaliani kabisa na baba yake mkubwa hata kidogo, na anasema dokumenti za umiliki wa kampuni alikabidhiwa mikononi na baba yake ambaye kwa sasa ni marehemu. Jina lake huyo mzee alikuwa akiitwa Mr. Agu. Na hapa mzee akawa anamwambia kwamba nataka ujue popote pale utakapoficha hizo dokumenti nitazipata. Kisha jamaa akamwambia haya, anza kuchimba sasa mzee wangu, hii bato sio ya kawaida hata kidogo. Yaani wewe ngoja tu uone huko mbeleni ni balaa la kufa mtu. Wewe mwana Mentalix, hivi umesoma shule gani? Hebu weka komenti yako hapo tuambie shule uliyosoma. Huenda ukakutana na classmate wako mkabadilishana namba mkaendelea kuchati. Ila kabla hatujaendelea, ninaomba support yako sana kwa kusubscribe tu na kubonyeza hiyo alama ya kengele hapo unaoiona ili uwe mwanafamilia wa Mentalix Recaps. Umesha subscribe eh? Haya sawa, tuendelee sasa. Baada ya hapo tunamwona Kelechi akiwa na mwanamke fulani hivi ambaye anaitwa Wura. Huyu ni rafiki yake tu, na kumbe bwana, baada ya jamaa kuchukua ile bahasha ikabidi amkabidhi huyu demu ili amtunzie, maana Kelechi anawindwa sana. Sasa hapa akawa anamuuliza kama hiyo bahasha iko sehemu salama au la, na bidada akamwambia iko salama. Sasa jamaa alitaka kesho yake aende akaichukue, ila Wura anaogopa sana. Sasa kwa nini amempa tu hivi karibuni afu anataka ichukue? Au kule ndani aliingia Wura nini? Hayo ni mawazo yetu tu, bado hatujajua, ila tutaelewa tu. Hapa akawa anasema sasa itakuwaje kama baba yako mkubwa atakuja kuichukua? Unajua fika kama baba yako mkubwa ni muovu na ni hatari sana, mimi sitaki matatizo kabisa ise. Jamaa anamwambia hakuna kitakachokupata bwana. Lakini hapa kwenye mazungumzo yao Wura aliambiwa kwamba haihifadhi sehemu ambayo haiwezi kufikiwa kirahisi. Basi bwana Wura ikabidi aondoke zake, na jamaa alimsisitiza sana akimwambia ahakikishe hafuatiliwi na mtu yoyote yule. Baada ya hapo Wura alimfuata rafiki yake fulani hivi ambaye anaitwa Irene. Yeye huwa anafanya kazi katika mgahawa fulani hivi. Sasa hapa alikuwa akimwomba amtunzie hiyo bahasha, maana inaelekea Wura kufikiwa ni rahisi sana. Mwanzoni Irene aligomagoma pale, ila wakapatana kwamba ataitunza hiyo bahasha, kisha ikija kuchukuliwa na huyo mwenye bahasha inabidi alipie naira milioni 1. Hiyo ni sawa na milioni 1,700,000 hivi za Kitanzania. Irene aliichukua ile bahasha kisha Wura akasepa zake. Sasa wakati Wura yupo kwake amelala, ghafla wakaja wajomba fulani hivi wakamwamsha pale na kuanza kumuuliza kuhusu hiyo bahasha. Demu akawa anajifanya kama haelewi anachoambiwa. Hao majamaa walimwakia kichizi yani. Lakini bidada akaamua kukaza na kusema hajui chochote kile kuhusu hiyo bahasha. Wakamuuliza kama anamjua Kelechi. Wura akasema ndio namfahamu, ni rafiki yangu. Majamaa wakasema kama unamjua Kelechi basi unatakiwa ujue bahasha iko wapi. Wura bado akaendelea kukaza tu. Wakamwambia tunaondoka, ila tukirudi hiyo bahasha iwe mikononi mwako. Baada ya wauni kusepa zao, bidada akamtext Kelechi akimwambia kwamba Kelechi, sijui ni nini kilichomo ndani ya ile bahasha ambayo umenipa, lakini kuna wanaume fulani hivi ambao wamekuja nyumbani kwangu wanaiulizia, so tukutane kesho asubuhi kwenye ile junction ya Fura, kuna mgahawa fulani hivi huko pale pale kwenye ile junction, naomba unisubiri hapo. Sasa Kelechi leo alienda sehemu ambayo Wura alimwambia wakutane. Sasa kumbe Kelechi na huyu Irene walisoma pamoja na hapo wamekutana. Sasa Irene alianza kuongea na Kelechi kistaarabu tu, ila Kelechi akaanza kujibu pumba. Sasa bidada naye akaanza kumaindi. Hapa akawa anamwambia kumbe wewe bado ni mkorofi eh? Bado una kiburi eh? I say, yani bado huna akili kabisa, unadhani wewe ndo mmiliki wa hii dunia? Mchizi alifika hapa ili aweze kukutana na Wura, lakini Wura leo hakuweza kukutana naye. Sasa leo wamekaa pamoja mwanasheria Kelechi pamoja na Mr. Azikue ambaye ni baba yake mkubwa na Kelechi. Na hapa mzee alikuwa akisema kwamba ndugu yangu aliniamini zaidi kuliko mwanaye ambaye hana uwezo. Jamaa akauliza, alikuamini wewe zaidi kuliko mimi sio? Mzee akasema wewe ni kijana mdogo sana, unajua nini kuhusu kuendesha kampuni ya mabilioni ya naira wewe? Jamaa akamuuliza mwanasheria, hivi kwenye wosia wa baba aliandika nani ambaye anampa hizo document? Mwanasheria akasema hapana, hakuandika, lakini Alichosema ni kwamba aliyemkabidhi hizo document ndio atakaye kuwa mrithi wa kampuni. Ni kweli, na mimi ndo alinikabidhi hizo document. Uongo, mimi ndio ambaye nilipatiwa hizo document na tangu siku hiyo niliweza kuzihifadhi sehemu salama. Mwanasheria akasema sasa hamna haja ya kuzunguka zunguka hapa, ili kumaliza huu utata ziletwe basi hizo document na atakayekuwa na hizo original basi atakuwa ndo ameshinda hii kesi. Mzee akasema sawa, na Kelechi naye akasema sawa, atazileta. Sasa kutokana na kwamba mzee hana hizo document, aliporudi nyumbani alimwelezea mke wake juu ya kikao ambacho wametoka kukifanya, na mkewe akamwambia kwamba inabidi wafoji hizo document, na akadai kwamba kuna mtu ambaye atakutana naye na ni mnoma sana kwenye masuala kama hayo ya kufojifoji madokumenti. So bi mkubwa akamwambia mzee kwamba amwachie iko kipengele atakimaliza mwenyewe na hakuna atakayejua kama ni feki. Sasa Ura leo bwana alikuwa akiongea na Kelechi kuhusu mahali pa kukutania tena. Walipomaliza kuongea, bidada kabla hajatoka room kwake, wale washikaji wawili wakaingia tena. Da, walimzingua sana dada wa watu, na washikaji wakawa wanazidi kusisitiza kwamba wanachotaka kwake ni bahasha tu. Baada ya kupinga pinga, bidada alikula vitasa sio poa. Sasa jamaa mmoja akasema mbona kama huyu binti hajui kweli, so ikabidi wamwache tu na kusepa zao. Sasa baada ya kukutana kwenye mgahawa wa Irene, Kelechi alimuuliza Ura, imekuwaje mpaka uso wake umekuja na ngeo namna hiyo? Unadhani labda nimejipaka miurembo urembo au wewe unadhani nani ambaye anaweza kunifanya hivi? Jamaa akasema baba yangu mkubwa au? Basi bwana, ikabidi mchizi ampe pole pale, kisha akamuuliza Ura, dokumenti zake bado zipo? Bidada akamwambia kama ninazo mimi, unadhani mpaka sasa baba yako mkubwa angekuwa anahangaika kiasi hiki? Sasa ingekuwa ameshazichukua tayari. Ulivyoniambia niweke mahali ambapo ni ngumu mtu kuzipata, ilinibidi nimpatie rafiki yangu ambaye ninamwamini sana. Sasa huyo mtu ni nani na ni vipi atakuwa nazo kweli hizo faili? Ura akamwambia ndiyo anazo na anakuja, yupo njiani. Unasema? No, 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 please, hebu mpigie simu sasa hivi na umwambie kwamba arudi nazo. Ura akamjibu tayari yupo njiani anakuja. Hapana, hapana, mtumie message, mtumie message sasa hivi. Kama leo umepigwa hivi, huenda baba yako mkubwa ameweka watu wa kufuatilia kila unapoenda. So hebu mwambie tu arudi nazo. Basi bwana, wakamjulisha Irene kwamba hiyo bahasha inabidi arudi nayo tu kwa leo. Irene akaanza kumind sana kutokana na usumbufu ambao anapewa. Basi bwana, kutokana na kwamba home kwa Irene ni mbali, uamuzi aliofanya ni kwenda kwa rafiki yake mwingine wa karibu ambaye ni mama ntilie fulani hivi na anamgahawa maeneo ya hapo hapo. So alivyofika akamkabidhi na kumwambia kwamba hizo dokumenti azitunze sana. Sasa baada ya Irene kufika kazini kwake akamkuta Ura pamoja na Kelechi ambaye ni adui yake mkubwa. So Irene alipofika tu akaanza kutupiana maneno pale. Kwanza alianza kumfukuza, mtoka hapa. Jamaa akamwambia vipi, mbona unapayuka payuka wewe? Kwa nini unapiga makelele kama mbwa mwenye kichaa vile? Sasa kwa namna walivyokuwa wanabishana, Ura ilibidi awaulize, hebu ngoja kwanza, hivi nyie mnafahamiana kwani? Irene akasema ndiyo, huyu ni classmate wangu. Ura akamwambia Kelechi kwamba huyo Irene ndo mwenye hiyo bahasha. Nini? Irene naye akauliza unasemaje wewe? Yaani hapa Kelechi na Irene wanashangaa kwa sababu Irene hakutaka kabisa kukaa na hiyo bahasha na Kelechi naye hakutaka hiyo bahasha yake apewe Irene. Sasa sijui itakuwaje. Sasa wakati wanabishana, Kelechi akapigiwa simu na mwanasheria, akawa anamwambia inabidi waonane kwenye kikao. Jamaa akamwambia sawa, atakuwa njiani ili kuelekea. Kelechi akawa anamwambia Ura kwamba hakikisha atakaporudi amkute Irene akiwa na bahasha yake. Kisha mchizi akasepa zake. Jamaa alipofika kwenye kikao akashangaa sana, mzee ametoa bahasha na kumkabidhi mwanasheria. Mwanasheria akasema oh, okay, hii inaonekana iko sawa kabisa, muhuri na sahihi vyote vinalingana, viko fresh. Kelechi akapinga na kusema hizi dokumenti sio original. Basi bwana akamwambia kama ana hati original inabidi amkabidhi mwanasheria ili aweze kuzilinganisha zote mbili. Basi bwana Kelechi akasema kwamba atazileta hizo documents original, kisha akasepa zake. So baada ya mwanasheria na Kelechi kuondoka, Mr. Zikwe na mke wake walifurahi sana, wakaona kabisa kwamba hii mechi wameshaiwini. Yaani hawa bifu lao bwana kama la kurwa magari na ule kijana ambaye anajiita tajiri. Sasa sijui ni nani atawaamua. Da, hapa Kelechi amefika muda sana, lakini Irene anampita tu bila kumsikiliza wala kumsalimia. Mwamba uvumilivu ukamshinda, ikabidi amfuate. Wewe njoo njoo hapa. Unataka kusema kwamba hapo haukuniona kama nimekaa hapa au? So sawa, hamna shida. Haya tufanye nimekuona. Unataka nifanye nini? Au unataka nipige magoti niseme oh, Mesia amefika, oh Mungu wangu ameshuka sasa? Au unataka niimbe the emperor, the conqueror, the champion, the lion is here? Ndicho unachotaka iko eh? Unataka nini kwangu wewe, shida nini? Jamaa anamwambia sijaja hapa kupigana na wewe, ninachohitaji ni bahasha tu ndo nitaondoka zangu. Bahasha, bahasha, bahasha gani kwanza? Jamaa akajibu aliyokupa Ura. Haya sawa, wewe ni Ura sasa. Mchizi akajibu aliniomba nije hapa niichukue, yeye hakuniambia kitu mimi. Jamaa akamwambia hiyo bahasha ni ya kwake na kuna watu wabaya sana ambao wanaifuatilia, ndio maana akampa mtu ambaye hawezi kufikiwa kirahisi, so anataka hiyo bahasha yake arudishiwe. Wakati mchizi anaongea, bidada amekula wambuzi tu. Mchizi akamuuliza kwa hiyo hauamini au? Msikilize bidada.
Dada sasa, siku ambayo nitamwamini mwanaume na kuweka tumaini langu kwa mwanaume, yani ni mpaka pale nguruwe atakapoweza kupaa. Leo Kelechi amekuwa mpole kichizi yani. Na hii kichwa ya Irene asipokuwa makini anaweza akamwambia hata yule maza ambaye amempa hiyo bahasha hayo makaratasi yawashie moto tu. Hapa anamwambia mimi siwezi nikakupa, yani waongea na Ura tu, mimi nataka kauli kutoka kwake. Jamaa akamuuliza kwa unamtaka Ura sio? Bidada akasema ndio. Jamaa ikabidi ampigie simu Ura. Hello, niko na rafiki yako hapa na hataki kunipa bahasha, please embo ongea naye bwana. Ura ikabidi amwambie embo mpe simu Irene niongee naye. Hii hapa. Hii hapa nini? Ura yupo hewani, ongea naye sasa. Ura gani huyo? Wewe hujasikia kuhusu AI eh? Je, kama unatumia AI kunichezea akili yangu hapa? Wewe mwambie Ura atumie ngwala zake kuja hapa ili tuweze kumaliza haya mambo bwana. Basi bwana, bidada aligoma kabisa kutoa hiyo bahasha. Jamaa ikabidi amuite Ura aje. Alivyofika Irene aliulizwa akasema kwamba ameiweka sehemu fulani hivi. Wakamwambia akaichukue. Ila Irene akamkumbusha ile ahadi ya pesa kwa ajili ya kuitunza hiyo bahasha. Inabidi wa clear kwanza ndio mambo mengine yafuate. Basi bidada akataja pale namba zake, mwamala ukaingia. Irene akaanza safari yake, lakini baada ya muda fulani hivi Ura akapigiwa simu na mtu ambaye hamjui. Hello, habari, unajuana na mwenye simu hii? Ura akajibu ndio, ni rafiki yangu. Basi bwana mwenzako amepata ajali mbaya sana ya gari. Da, hiyo taarifa haikuwa nzuri hata kidogo. Basi ikabidi waende mpaka hospitali. Yaani Irene hajui anaingia wala anayetoka. Sasa sijui hata hizo dokumenti watazipataje. Jamaa anapigiwa simu na mwanasheria lakini anashindwa kupokea, maana hana cha kumwambia, na yeye ndo anasubiriwa apeleke hizo original document. Kesho yake ilibidi afosi kukutana na mwanasheria na kumwomba ampe muda kidogo, na mwanasheria alikubali. Sasa mara nyingi Kelechi amekuwa akishinda hospitalini tu kumsubiri Irene aweze kuamka, lakini wapi. Sasa leo akapigiwa simu na mwanasheria na kuambiwa kwamba anatakiwa aende nyumbani kwa baba yake mkubwa fasta. Basi jamaa ikabidi aende. Alipofika mwanasheria akawa anamwambia kuna watu ambao wameweka share zao kwenye kampuni na pia wameridhia Mr. Azikue awe CEO wa kampuni. Kelechi akasema haiwezekani hata kidogo na hawezi kufanya hivyo. Sasa mke wa Mr. Azikue akawa anapigilia pigilia msumari pale, yaani yeye anachotaka ni mume wake tu ndo awe mmiliki wa hiyo kampuni. Kelechi akawa anasema hizo documents alizozipeleka baba yake mkubwa ni feki. Sasa mwanasheria anamwambia lete ambazo ni original sasa ili mambo yaishe. Jamaa yeye anasema atazileta. Akamwambia kwamba alimkabidhi rafiki yake ambaye alipata safari ya ghafla, so akirudi atazipeleka. Bi mkubwa anacheka kinafiki kweli yani. Mwanasheria akamwambia mwamba kuwa atampa mwezi mmoja kuweza kumpatia hizo dokumenti, na baada ya huo mwezi mmoja kupita, kama hatazileta basi itamlazimu kuhamisha umiliki wa mali uwe wa Mr. Azikue ambaye ndo huyu mzee hapa unayemuona. Mwanetu atatoboa kweli du, ngoja tuone. Leo Irene amefumbua macho bwana, akawa anauliza niko wapi? Upo hospitali, pia ulipata ajali mbaya sana ya gari na huyu jamaa ndo amekuwa akikukea muda wote. Irene akasema mbona simjui? Hehehe, nyaya zimekatika da. Jamaa akawa anamwambia Irene ni mimi Kelechi. Demu akawa anasema hamjui. Mchizi akapanika, Irene acha masiara basi. Yaani umeamka tu unataka tuanze kuzinguana tena? Jamani mimi sikujui. Dokta akasema hili lazima litakuwa ni tatizo la kusahau, na pia inawezekana kutokana na jeraha ambalo amelipata kupitia hiyo ajali. Jamaa akasema hakuna tatizo la kusahau hapa, huyu ananijua vizuri sana tu. Wewe unanijua mimi ni nani? Mimi hapa, nitazame. Si ulinitukana wiki chache tu zilizopita wewe. Aisee anatania bwana, huyu mimi namjua. Hii ndo tabia yake. Dokta akamwambia hili swala linahitaji muda sana. Muda ni kitu ambacho sina kabisa kwa sasa. Basi bwana dokta akamtuliza jamaa pale, ila mwamba anaona kabisa kuwa mishe zake zinaenda kufeli muda so mrefu. Hapa dokta akawa anamwambia mgonjwa anahitajika kukaa sehemu yenye utulivu wa hali ya juu, lakini atakuja kukaa sawa tu. Ikumbukwe kwamba jamaa amepewa mwezi mmoja tu kuweza kupeleka hizo document ili aweze kukabidhiwa mali za mzee wake. Sasa hapa Kelechi amekutana na Ura, yani hawajui hata cha kufanya. Na ndo hivyo tena, dokumenti zenyewe amepewa mwezi mmoja tu. Sasa Kelechi hapa akawa anasema kwamba Irene ataruhusiwa kutoka hospitalini wiki ijayo. So akampendekeza Ura ndio awe anamhudumia akiwa nyumbani. Ura alikataa akasema kwamba ana jukumu la kumkea mama yake ambaye pia ni mgonjwa, na mbaya zaidi ni kwamba Irene ni yatima. So inabidi Kelechi akaishi naye tu. Baada ya hiyo wiki moja ikabidi jamaa akamchukue Irene kuweza kurudi naye nyumbani kwake. Yaani hapa bidada hakumbuki chochote. Anamuuliza jamaa, wewe ni nani? Jamaa anamjibu mimi ni rafiki yako. Na hapa waliongea mambo mengi sana. Jamaa ikabidi akakae naye kwake. Sasa hapa tunawaona wameshafika home. Demu akawa anauliza hii nyumba ni yangu?
Jamaa alicheka sana kisha akamjibu hapana, ni ya kwangu. Ah, sasa kwa nini haukunipeleka kwangu? Jamaa akamwambia unahitaji kupatiwa msaada, wewe bado ni mgonjwa, so nitakuangalia mpaka pale utakaporudisha kumbukumbu zako. Da, kakademu ni kakorofi balaa, kalishataka kulianzisha hapa. Yaani jamaa anashindwa kumuelewa kabisa, yaani mtu amepoteza kumbukumbu, lakini tabia yake ya kujibu watu vibaya iko vile vile. Sasa jamaa alimpeleka kwenye mgahawa wake kuona kama anaweza kukumbuka, lakini wapi. Na leo Ura amefika nyumbani kwa Kelechi na akakutana na rafiki yake Irene. Basi bwana akamchangamkia, lakini Irene wala hajui chochote kile. Jamaa akamwambia huyo ni rafiki yako wa karibu sana. Ura akaongezea akasema tumesoma wote chuo. Kelechi akawa anasema nilikwambia mimi hawezi kukumbuka kitu chochote huyo. Sasa jamaa hapa akawa anamuuliza Ura, hivi hauwezi kujua mtu ambaye huenda akawa amempa hiyo bahasha? Demu akawa anamjibu hajui. Da, mwana anazidi kuchanganyikiwa na siku ndo hizo tena zinazidi kuyoyoma, na mwezi mmoja ukishakamilika tu basi mali zote zitahamishwa kwa Mr. Zikue na ndiye ambaye atakuwa CEO mpya wa kampuni ya baba yake Kelechi. Sasa wakati anamwandalia msosi Irene, mwanasheria akawa anampigia simu tena, akawa anamwambia Kelechi, huyo rafiki yako amesharudi? Jamaa akamjibu bado hajarudi, ila atarudi hivi karibuni. Muda wako niliokupa unaisha. Bodi inazidi kunipresha kwa nguvu zote ili Mr. Zikue apatiwe hiyo nafasi, maana hawawezi kwenda mwezi mwingine bila kuwa na mkurugenzi mtendaji kwenye kampuni. Mchizi akajibu akisema kwamba analifanyia kazi hilo swala. Kama hautaleta hizo original document nitalazimika kukubali document za Mr. Zikue. Jamaa akajibu zimefojiwa, zimefojiwa, na wewe unalijua hilo. Unajua fika kama baba yangu ndo ambaye amenikabidhi original document na alifanya hivyo kabla hajafariki. Basi fanya zilete sasa hizo document original, maana Mr. Zikue alishaleta za kwake. Jamaa akaona mwanasheria pia anamchanganya, akaamua kukata simu kisha akasonya. Anayejua dokumenti zilipo anashangaa tu, hana hili wala lile. Msikilize Irene sasa, wanaongelea kuhusu dokumenti gani hizo? Jamaa amekuwa akifanya kila njia ili mwanadada aweze kurudisha kumbukumbu, lakini kama ndio anazidi kutibua mambo vile. Hapa anampatia bahasha ili angalau tu akumbuke kuhusu mambo ya bahasha bahasha, lakini bidada anawaka kichizi. Ndo nini sasa hii? Unadhani nikishika hii bahasha ndo kumbukumbu zangu zitarudi eh? Una shida gani wewe? Bidada hataki kabisa kusikia chochote. Hujui hata jinsi gani ninavyojisikia. Mwenzako nikijiangalia tu kwenye kioo sijijui, alafu wewe unakuja kunipa bahasha. Please toka hapa. Du, jamaa anamtazama tu. Hata ye mwenyewe Irene anatamani sana kurudisha kumbukumbu zake, maana hata kumbukumbu kuhusu wazazi wake hana. Yaani in short, mfumo mzima maisha yake umevurugika. Kelechi akaamua ondoke zake. Yaani mwamba muda wote anatembea na bahasha tu, yaani ili mradi tu Irene aitazame tazame, huenda akiona akakumbuka nani amempa bahasha. Hebu mcheki hapa kitu anachokifanya. Bidada akamwambia, yaani wewe na hilo libahasha lako kwa hiyo unahisi hiyo ndo inaweza kukusaidia sio? Jamaa akamwambia huenda ikawa hivyo. Da, mwanetu anapata shida sana, yaani anateseka na hajui hata afanye nini. Kuna siku mlango ulikuwa ukigongwa kwa nguvu sana, jamaa ikabidi amwambie binti apande gorofani chapu, maana anayegonga ni baba yake mkubwa na hakutaka kabisa muone huyu Irene. Ila Irene aligoma kabisa kuondoka, yaani mwamba ikabidi atumie nguvu kumbeba na kumpandisha mwenyewe juu gorofani. Yaani hawa vita yao sijui hata itaisha lini. Jamaa alikuwa ametoka zake dukani, bidada akawa anakula zake matunda. Mara ghafla jamaa akasimama na kumwambia Irene kwamba ujue hapa sio vacation eh? Irene akamjibu kwamba kwa nini muda wote umekuwa ukilalamikia tu eh? Unataka nifanye nini sasa? Au wewe haujui kama nimepoteza kumbukumbu? Unataka nini kwangu? Hebu niache isee eh? Sasa jamaa akawa anaongea, hebu msikilize. Roho Mtakatifu, hebu nishike hata shati langu basi ili nisije nikamfanyia mtoto wa mtu kitu kibaya. Na Irene naye akajibu, Roho Mtakatifu, nishike mkono wangu nisije nikanyonga mtoto wa mtu, kwa sababu kwa namna mambo yanavyozidi kwenda inaweza kuaminika kwamba ule udongo ambao Mungu uliutumia kumfinyanga Adamu ni tofauti na udongo uliotumia kumfinyanga huyo kiumbe ambaye yuko nyuma yangu. Please, naomba nishike mkono ili nisije nikamrudisha kwako. Okay, thank you Lord. Du, jamaa wa watu akaamua kusepa zake. Sasa wakati akiwa anapanda ngazi, mchizi akajikwaa. Mcheki Irene sasa, ngazi tu zimekukasirikia leo bwana. Bidada akaingia chumbani kwa Kelechi, maana jamaa hakutoka nje kwa muda, ile kumshika tu mchizi. Kumbe jamaa alikuwa na homa kali sana. Huwezi amini bwana, bidada baada ya kugundua kwamba Kelechi anaumwa alikuwa akimhudumia kwa kila kitu, yani mpaka kumtengenezea supu asubuhi. Na sasa ugomvi wao kama umeishaisha hivi. Sasa leo wakati amemfuata chumbani kumpatia dawa mchizi, kabla Irene hajaondoka akawa anaongea na Kelechi, yani we Kelechi, sasa hivi sijui ukoje, yani tangu Ile siku aliyokuja yule baba yako mkubwa, yule ambaye alikuwa akizungumzia kuhusu mambo ya document, tabia yako imebadilika, hebu niambie basi nini kinaendelea? Jamaa akasema sitaki kukubebesha huo mzigo. Irene akamwambia wewe nibebeshe tu huo mzigo, maana mambo tu ambayo nimekuwa nikiyapitia ni mzigo tosha, so wewe nibebeshe tu, ehe, nini kinaendelea? Sasa hapa jamaa akaanza kumwelezea kila kitu kwamba baba yake kabla hajafariki alimwachia documents ambazo ni muhimu sana. Yaani hizo document ilikuwa ni za umiliki halali wa kampuni yake, na baba yake mkubwa alikuja kuziiba hizo document, lakini alifanikiwa kuzirudisha kwa msaada wa Wura. Oho, Wura yule msichana ambaye alinibeba ile siku ile, yule rafiki yangu. Jamaa akamwambia ndio. So baba mkubwa alikuwa akituma watu akienda kumpiga wakidai hizo documents. So Wura aliogopa, ikabidi akupe wewe hizo documents ili uweze kuzihifadhi, na ulikaa nazo kwa muda. Mcheki Irene sasa, mimi. Jamaa akamwambia ndio, na siku ya ajali ulitakiwa kwenda kuzichukua, lakini ndo ajali ikatokea, na hiyo bodi huko ofisini wanadhani kwamba nishakwama. So baba mkubwa alienda kufoji dokumenti zake kama zile zile, na ubaya ni kwamba wakili anadhani kwamba hizo dokumenti za baba mkubwa ndio zenyewe, yani original. Kwa hiyo kama nisipozipata hizo dokumenti original, basi nitakuwa nimepoteza kila kitu, na kuanzia sasa na wiki mbili tunatakiwa nizipate hizo dokumenti. Wiki mbili? Ndiyo, wiki mbili. Vipi, ulienda nyumbani kwangu labda kuzicheki? Yes, tulifanya hivyo. Kama unakumbuka ile siku Wura na mimi tulivyokupeleka nyumbani kwako, tulitafuta lakini tulizikosa. Du, yani hapa jamaa alimuelezea kila kitu Irene. Sasa sijui kama mitambo kichwani itakaa sawa, lakini hapa Irene alijaribu hata kuangalia namna ambayo jamaa anaweza kusolve issue yake, ndio maana alikuwa akimuuliza maswali mengi sana. Hapa jamaa yupo na Irene, yani wao ni kuzunguka tu. Sasa Kelechi ilibidi ampigie Wura kuweza kuongea naye kuhusu hili swala, na Wura yeye alikuwa ameshasafiri kwenda kumhudumia mama yake. Hapa sasa wakawa wanashauriana labda waangalie namna yoyote ya kuweza kumpata mtu ambaye alikuwa na ukaribu na Irene, huenda akajua hii issue. Sasa hawa wawili hapa hakuna hata mtu mmoja ambaye wanamjua, ila Wura akamwambia Kelechi kwamba Irene alikuwa na rafiki yake mmoja hivi ambao alikuwa akisali pamoja kanisani, na huyo mtu alikuwa akiitwa Felicia, so inabidi wakajaribu bahati yao kumfuata, labda anaweza akajua. Basi bwana Mwamba na mablichi yake pamoja na Irene ikabidi waende mpaka pale kanisani, wakawa wamesimama pale nje, yani yeyote yule ambaye ataleta shobo kwa Irene inabidi waruke naye tu. Basi bwana, kuna maza mmoja ile kutoka tu akasema, Irene, Mungu wangu, nimekumisi, tulikuwa tukikuombea sana. Bidada akauliza, wewe ni Felicia? Akajibiwa ndio, kwa nini unauliza? Jamaa ndio akaanza kumuelewesha sasa. Basi bwana Felicia na yeye ikabidi ajitambulishe vizuri kwa Irene, maana nyaza mwenzake zilicheza. Jamaa ilibidi amuelezee kila kitu kuhusu swala lao, lakini Felicia naye akasema hajakabidhiwa hizo dokumenti, na wakamuuliza kama kuna mtu yoyote ambaye anajuana na Irene, ila Felicia akasema wala hajui. Jamaa amerudi home na stress kama zote. Bidada anajaribu kumtuliza pale, lakini mchizi hana raha, maana anaona kabisa kampuni na mali zote za mzee wake zinaenda kupotea. Mara ghafla baba yake mkubwa akaingia, alimkuta yuko na mtoto wa kike kwenye pozi fulani hivi kama unavyowaona. Basi bwana akaanza kumwakia pale, na ukizingatia hili pozi alilomkuta nalo, da, yani ni lazima apate kisingizio huyu mzee. Mzee yupo serious sana, anaitaka kampuni na anaona kama anacheleweshwa hivi. Amemsema mchizi we, kisha akaamua kusepa zake. Sasa wakati jamaa yupo kwenye msongo mkubwa wa mawazo, akapigiwa simu na mwanasheria na kumtaarifu kuwa kuna mkutano wa bodi ya kampuni ambao unafanyika, so inabidi awai haraka sana iwezekanavyo. Du, sasa sijui akifika itakuwaje, maana hana hizo dokumenti. Jamaa akawa amechelewa kidogo kufika kwenye kikao pale. Baada ya kukaa tu, baba yake mkubwa ambaye ndo adui yake mkubwa akaanza kumkanyagia sasa. Da, sasa wafanyakazi wengine wakawa wanaunga mkono kwamba Mr. Azikue ndio awe CEO wa hiyo kampuni, maana hata aliyekuwa mmiliki wa kampuni ambaye ni Mr. Agu, yani baba yake na Kelechi, kupitia hiyo dokumenti amempa hayo mamlaka. Lakini Kelechi akasema kwamba kampuni alikabidhiwa yeye. Mzee akaanza kusema pale, haya, ulikuwa wapi wakati mambo yanaenda kombo tu kwenye kampuni? Kijana ulitoweka ukawa unajivinjari na mwanamke tu nyumbani kwako. Yaani mimi nilijua tu mzee lazima tu azungumzie hili swala. Mwamba mmoja akawa anasema inabidi wa focus na kilichowaleta, maana hapa sio kwa ajili ya ugomvi wa familia. Mwanasheria akamuuliza jamaa, vipi umeshazipata hizo original document? Kelechi akajibu bado, maana rafiki yake bado hajarudi. Mwanasheria akawa anamwambia mchizi, tarehe yako ya mwisho wa kuwasilisha hizo document inaisha ndani ya hizi siku mbili. Baada ya hapo bodi itaweka mambo mezani tujue moja. Samahani sana, lakini sidhani kama rafiki yako atafika kwa wakati. Jamaa akatulia tu, hajui hata afanye nini.
Basi bwana Kelechi ikabidi amruhusu mwanasheria kufanya kile ambacho anapaswa kufanya, kisha mchizi akasepa zake kwa hasira. Mwanasheria akasema itachukua siku 5 za kazi kurasimisha uhamisho wa umiliki kwa Mr. Azikue. Du, afadhali sasa, maana Damatox inapumua tena. Mzee anaona dili lake linaenda kufanikiwa. Sasa mwanetu itakuwaje? Mali ndo hivyo tena zinaenda kupotea kizembe kabisa. Sasa amefika home, bidada akawa anamuuliza, he, haya vipi, imekuwaje? Jamaa hataki mazungumzo kabisa, ni akaamua kupanda zake juu. Anapelekewa chakula hataki kula. Leo Irene ikabidi aingie rumu kwa mchizi bila kubisha hodi. Jamaa akaanza kumwakia pale. Demu anasema najua unachopitia. Mchizi akamjibu, wewe huyo ndo unasema unajua ninachopitia. Wewe Irene haujui chochote kile, hujui ninavyojisikia namna gani ninavyofeli kwenye michongo yangu. Baba yangu aliniamini lakini nimemwangusha, yani nimeharibu kila kitu, na kesho ndo siku ya mwisho ya mimi kuwasilisha hizo document original kwa bodi. Jamaa hapa alilalamika sana, maana mtu pekee ambaye anaweza kusolve hili swala ni Irene, na ndo hivyo tena hana kumbukumbu nani alimpatia hizo dokumenti. Yani wewe kwa sasa huna faida yoyote kwangu. Irene akamuuliza Kelechi, kwa hiyo nadhani ni furaha kwangu wewe uwe katika hali kama hiyo? Sasa kutokana na kwamba alimtupia lawama nyingi sana Irene, hapa tunamwona Irene akitaka kujitupa tu barabarani ili mradi aweze kugongwa na gari afe, lakini ghafla akadondoka chini na akazimia. Hehe, mtihani juu ya mtihani. Na kesho tena ndo siku ya mwisho. Huko ofisini nako Mr. Zikue anawaridhisha wajumbe wa bodi kwamba yeye ndo sio mpya wa kampuni, lakini ghafla dakika za jioni mwamba anaingia kwenye kikao bwana, tena anaingia kwa kujiamini, sio poa. Mzee Zikue akasema ha, umetokea wakati mzuri sana, so utaweza kushuhudia uongozi mpya wa kampuni ya Damatox. Jamaa akawa anacheka, kisha akamkabidhi document mwanasheria na kumwambia kwamba rafiki yake alisharudi. Mchizi akawa anasema hizo ndo original document ambazo mzee aliniachia. Sasa wakati mwanasheria anazikagua, mzee akasema haiwezekani, lazima utakuwa umefanya janja janja wewe. Lakini hata hivyo mchakato wa kuhamisha umiliki tayari unaendelea, so umechelewa sana kijana. Mwanasheria akasema kiukweli leo ndo ilikuwa siku ya mwisho kuwasilisha dokumenti zote za familia na Mr. Kelechi amefanya hivyo, so wala haina shida, ni halali kabisa, hamna shida yoyote. Baada ya mwanasheria kuzikagua akasema hizi dokumenti ni kama zile ambazo Mr. Azikue aliziwasilisha, kisha akawapa wajumbe wengine waweze kukagua. Baada ya kuzicheki, wawili wakawa wananong'ona, hizi mbona kama ni original, maana ziko tofauti na zile ambazo Mr. Azikue alizileta. Jamani, zipi sasa ni original? Maana zote tunaona zinafanana. Mzee anajiongelesha tu, yes of course. Lakini mwanasheria akaja kugundua kitu kingine, akasema naona kuna tofauti hapa. Hizi dokumenti zilizowasilishwa na Kelechi naona zina fingerprint ya marehemu Mr. Agu ambaye ndo baba yake, lakini ambazo zimeletwa na Mr. Azikue hazina fingerprint. Mzee akasema fingerprint ni fake hizo. Mwanasheria anasema nitalazimika kuzilinganisha alama hizo na dokumenti za nyuma ambazo Mr. Agu alikuwa akinipatia, nadhani nitakuwa nazo, so nitalinganisha alafu then nitajua zipi ni fake na zipi ni original. Huyu maza naye mdaku, hebu msikie sasa. Kwa mfano hizo fingerprint zikimatch, nini kitafuata? Hatuwezi kumruhusu huyu mtoto kuwa CEO. Mzee akawa anasema jamani, hamuoni kama mnadanganywa? Huyu kijana hafai hata kidogo kuongoza kampuni. Mchizi akasema sawa, siwezi kuwa mkamilifu, lakini pia sio muongo, na siwezi kuruhusu urithi wa baba yangu uchukuliwe na mlaghai mmoja hivi tena mwenye tamaa. Mzee kapaniketi, huu ni upuuzi kabisa. Basi bwana, baada ya mwanasheria kwenda kufanya uchunguzi wake, leo anakuja na ripoti kamili kuweza kujua zipi ni original. Hapa anasema kwamba fingerprint ambazo zipo kwenye dokumenti za Kelechi zimemachi kabisa na zile za kwenye dokumenti za baba yake ambazo mwanasheria alikuwa akipatiwa na baba yake, so umiliki inabidi uende kwa Kelechi. Wajumbe wakaanza kudauti hapa, ila mchizi akawaambia kwamba najua wengi wenu huenda msinipende au msiniamini, lakini mlimwamini baba yangu na mkamuheshimu. Sasa kama baba yangu aliniamini kwamba naweza nikabeba uzito wa hii kampuni, iweje nishindwe? Nachoweza kuwaomba ni kuamini maamuzi yake, maana hata mimi mwenyewe siwezi nikamdisappoint baba yangu, na nyie pia sitawaangusha. Basi bwana, ikabidi mchizi na mablichi yake pale akamatia usukani. Baada ya kurudi nyumbani, amemkuta Irene akiwa ameshajiandaa anataka kusepa zake. Jamaa akawa anamwambia kwani unataka kuondoka? Ila bidada akamjibu kwamba kukaa kwake hapa kulikuwa na kusudi maalum na hilo kusudi ameshalifanikisha. Bidada bwana, kumbukumbu zake zimesharudi na inaelekea ni pale baada ya kudondoka, so sasa hivi yuko fresh na ndio maana leo anataka kurudi kwake. Jamaa akawa anamwambia ese, nitakumisi sana. Bidada akamjibu ese, na mimi pia nitakumisi. Irene akamuuliza kikao kiliendaje? Jamaa akawa anamjibu kwamba kilienda vizuri tu na sasa yeye ndo sio mpya wa kampuni ya Damatox.
Irene alifurahi sana, mchizi akamkumbatia pale, ila hawa akili zao mi naona ni bora tu wangedeti, maana wakikutana hawa ni pipa na mfuniko. Basi bwana mchizi ikabidi akabadilishe nguo pale ili aweze kumsindikiza Irene, lakini huwezi amini jamaa pia leo amekuja kumfanyia surprise Irene. Yaani bidada amezawadiwa ofisi kali sio poa, yaani kama ya Shishi Food vile. I say Irene alimshukuru sana Kelechi. Yaani Irene haamini kabisa kwa kitu ambacho Kelechi amemfanyia. Kama unavyomuona hapo ni kuzunguka zunguka tu kwenye mgahawa wake, na najua tu kabisa kwamba hawa watakuja kudate huko mbeleni. Mpenzi mtazamaji, umejifunza kitu gani kupitia hii movie? Hebu niambie hapo kwenye comment, na pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe mwanafamilia wa Mentalix Recaps. Ulikuwa na mimi mchizi wako Aiko, see you next time.